We are trying our live for the first time here. So if you're joining us, welcome so much. You can tell us where you're joining us here live from. Yes, as usual I tell you wapya zaidi. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha The Hot Seat. Nami ni Charles Kangwana na hii ni Kangwana Media. Unaweza andika arafa fupi pale kuhusu maswali, lakini leo ninaye Mheshimiwa Kelvin Nyabaro ambaye anatokea kwenye eneo bunge la Bonchari katika kaunti ya Kisii, eneo wadi la Bomorenda. Atatueleza mengi kuhusu yeye mwenyewe, lakini ningependa ya kwanza usalimie watazamaji wa Kangwana Media, vilevile ufahamishe majina yako kamili.
Watazamaji wote wa Kangwana Media na wasalimu popote mlipo. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Nyabaro Onditi Kelvin. Bomorenda ni nyumbani. Asante sana.
Okay, kwa hiyo hatuna mambo mengi lakini tutazidi kuendelea kujiangazia moja kwa moja pale. Sasa Kelvin huyu Nyabaro amezaliwa wapi? Yani masomo ameyapata wapi pale mpaka wa sasa amemaliza wapi?
Mheshimiwa Nyabaro Kelvin amesomea nursery school nyumbani, shule ambayo inaitwa Nyambunwa Nursery School. Na sikumalizia pale, nikaenda zangu Kisumu kwa sababu wazazi walihama, wanasema for greener pastures. So tukakenda zetu Kisumu ambapo nilisomea nursery school inaitwa Singsaba.
Naam.
After that nika proceed kwenda shule ya msingi ambayo inaitwa Aria Primary School. Nikafaulu vyema mwaka wa 2004 wakati nilifanya KCPE.
Naam.
Then kwa successful, tunaita kwa kimombo, ni wale ambao walitumia ile njia ya A levels.
Wamefaulu wakapitia
So hao ndio walinipatia motivation. Nasema when you're growing up, you subscribe to the people that you grow with and are around you. So I went to Uganda for my high school, shule ya Kisabato, mimi ni Msabato, inaitwa Greenville High School ambayo iko Mkono.
Yes. Greenville. Naam.
Nikapiga form 1 hadi form 4. Nikafaulu. Nakumbuka hapo awali nilikueleza kuwa Uganda sio ka Kenya.
Yeah.
So high school wanatumia bado the old system ambayo ilikuwa na CPE hapa hivi, ile ambayo unafika hadi
All system. 7 unaenda form 1 ama form 6 eh?
form 6. So ndio uingie university lazima uende 5 and 6. So I did my A levels, nilipiga hesabu, ekonomikia, jiografia, ndio ambayo nilifanya kama course zangu A level. So Mungu akanijalia nikapita.
Aha.
Niliitwa Makerere kufanya statistics, lakini sasa since
Ulikuwa na ujuzi.
and no, yeah, not really, ni ile ukikaa nje sana pia mambo mengi yanakupita.
Aha.
So nikasema instead ya kukaa Uganda muda mrefu, acha nirudi universities za huku.
Naam.
Nikakuja zangu nika apply Nairobi University, nika apply United States International University, just like any student who is looking to go to university.
Ani. Yeah.
So kwa bahati nzuri USIU, wito wa USIU kukuja much earlier kuliko Nairobi University. So pale USIU nikapiga Biashara,
Biashara.
concentration on finance. So nakumbuka tukiongea awali, tukikunywa kahawa, tuliongea mambo ya biashara, mambo na pesa, mambo na kujikuza uchumi, vitu kama hivyo.
Aha. Biashara. Naam.
So nilikueleza kuwa mambo ya pesa napenda sana na naelewa mambo ya hesabu sana.
Naam.
So I did a finance and I came out with the first class and then graduated in 2016 April. Kwa bahati nzuri, sisi USIU tuna graduate on a Saturday. So on a Saturday basi department ambayo inaitwa Commerce.
Aha. Commerce.
Nilipiga kwa muda wa miezi 3.
Naam.
Najua wakati wa experience utakuja, but then let me niongee mambo ya elimu.
Elimu, naam.
So I did my masters from 2018 now. Kapiga 2018 masters MBA finance. So at the same time nilikuwa nafanya, wale ambao wanafanya accounting, finance, wanaelewa kuwa lazima ufanye other courses to support the degree. So nikapiga CFA. So hiyo CFA ndio bado nafanya, lakini masters nishamaliza. Now bringing you back now to the experience.
Yes.
So nikiwa university I was, au nitasemaje, nilikuwa napenda mambo ya elimu. Napenda mambo ya elimu, I really love it. So na anything to do with education, I would really love to support it.
Yeah.
So nikiwa pale skuli nilikuwa na volunteer. Kuna NGO iko under Nairobi, inaitwa Mama Beats. Nilipiga pale 2 years kufanya kupata na experience, because the job market ya Kenya, you have to have an experience.
Naam. Kabisa.
Sometimes unaambiwa you have 5 years experience, hiyo unatoa wapi? So sometimes inabidi hapa kule unatafuta experiences hivi na hivi na vile, ndio at least you try and beat the requirement. I didn't get to finish kwa sababu NGO ilifungwa because of lack of funds. Alafu pia unajua the policies that are set around pia zi support some companies kama taxation na vitu kama hivyo vinafanya wanaogopa.
Naam.
So it was closed down. Now ile after university, nakumbuka nikikwambia niligraduate on a Saturday, nikabahatika kupata US Embassy.
Yeah.
So nilipiga pale for 3 months, and because I'm a very hardworking young man, after 3 months nilikuwa naitwa kwa kazi ziada ile ku support the department. So what I was doing there was as I was working as a commercial G.
Aha.
Commerce, what the department does ni it provides a link between the US and Kenya. By that I mean business is promoted between the two countries.
Okay.
So kama vile unapata, but wale wanatetea Marekani sana. So unapata wao wanataka wauze their goods to Kenya. But vile vile even Kenyans, we are benefiting from that experience, kwa sababu if you are in agriculture, for example, na unataka ule mkulima wa Marekani, sisi ndio sasa tunakuja hapo katikati. So kama ulikuwa unauza vitu vyako hapa kwa shilingi fulani, when you sell in the US, ukiangalia hiyo the dollar currency na the Kenyan currency, you're able to make a profit out of it. So the way we understand the Kenyan system venye hiko, job opportunities na kuna mahali pengine ukifanya kazi pia watu hawataki kutoka.
Kweli.
So kama US Embassy, kupata opportunity ile ya kuwa confirmed, it doesn't come easily unless you're lucky. So I did 3 months. Kufanya 3 months sasa ndio nikawa nikiitwa ile come and support us kukiwa na shortage, something like that. So after a while, after 8 months or so, job nikarudi kwenye job market kama vile everyone, naitwa kurudi kwa ground. So back to the ground, kapiga hustle hapa kule, hapa kule, hustle kila mahali. Nilikuwa na rent out tents, mambo ya camping camping pale kupata hela zangu ndio niweze kusurvive.
Naam.
So in 2017 I was lucky kupata kazi na Oracle Technologies.
Yeah. Oracle ilikuwa inafanya nini?
Na Oracle ni kama vile Microsoft ama vile IBM. So wana mambo na teknolojia, wanauza apps na vitu kama hivyo. So, lakini mimi sasa si mwana IT.
Mimi ni mwana finance. So niliangukia department ambayo inaitwa deal management. So deal management is a department under finance. So wale wana minimize risk, mambo na audit, mambo pia inahusika na mambo na pia project management. So unapata mimi niko pale kutetea kampuni. You see, mambo kutetea kampuni, discounting, for example, wakiuza kitu kwenye Safaricom, kila kitu ambacho wale ambao watauza mimi lazima niangalie. So pale nimepiga pale sasa hivi. Na pia on the side nafanya mambo ya consultancy. So consultancy, kuna hii kitu ambacho kinaitwa Kenya Youth Employment Opportunity. I'm sure wale ambao wanaelewa. So sometimes unaitwa hapo hivyo unapatia, you give the youth life skills na pia unawapatia ile elimu ya biashara. So that's all part of giving back to the community. Na because of my education sometimes pia naitwa napatiana ile elimu yangu ya finance. So besides that now niko hapa, nimeamua kuingia uwanjani nipambane na magwiji wa siasa.
Okay. Sasa kidogo hapo tayari umetueleza ya kwamba namna ulivyozaliwa, masomo yako na tumefika katika namna mlifanya kazi mpaka sasa hivi ulianza kazi. Na je, baada ya kuamua sasa tayari umetafuta kazi, masomo tayari ndio umemaliza, je, pale nyumbani kuna mtu wa kupika ama?
Ana muonekano wa kijana. So I believe, unajua, for you to be successful sometimes unahitaji msaidizi. Hata Biblia kuna mahali inakwambia ukinanili, a man shall leave parents, a woman shall leave parents and they'll become one, sio?
Yes.
So mi nilipata bahati nzuri nikiwa chuo, nilipata mrembo mmoja wa Kikamba, mtoto toto si toto,
Mtoto. Mtoto wa Kikamba.
mtoto wa Kikamba naye anaitwa Stephanie. Sasa kwa sasa hivi anaitwa Stephanie Nyabaro, lakini akiwa kwao anaitwa Stephanie Mtisia.
Mlipatana naye chuo kipi?
Ah, tulipatana naye UU. Yes. Mi nikiwa fourth year, yeye alikuwa second year.
Okay.
So unaambiwa sometimes ukiwa chuo usiconcentrate na elimu peke yake, una make sure angalau kuna vitu vingi ambavyo pia una involve in.
Udanganya. Alright, thank you so much mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media ndani ya The Hot Seat. Navyotizama pale anaitwa Elvin Bori anasema kwamba watching you, thank you so much. Burudani Catholic anasema ya kwamba following Kangwana, thank you so much. Matoke Sizo anasema niko ndani kama kawaida, asante sana. Hakikisha kwamba unazidi kuendelea kuweka comment yako hapo, basi tutajua kwamba unatizama kutoka maeneo yepi. Kumbuka mimi ni Charles Kangwana na hii ni Kangwana Media, tungali tunapiga gumzo na mwaniaji kiti cha uwakilishi wadi katika maeneo ya Bomorenda pale kwenye eneo bunge la Bonchari, kaunti ya Kisii. Okay. Nyabaro, kipi kilichokufanya uingie kwenye siasa na si mambo mengine?
Niambie baba. Siasa, natumai you live in the same country as I do.
Yes.
So kuna vile vitu ambavyo vinakukera, sio? Kulingana na pia everything from the job unemployment, policies ambazo wale ambao wako in leadership hawatekelezi. So mimi kama kijana niliona it's my opportunity and it's my right to be able to participate in the leadership of this country. And secondly, kuna yale mambo ile, you see, sometimes unaambiwa si vitu vingine si lazima uvione, lazima iwe ndani yako.
Kweli.
Kama vile soka, huwezi kafosiwa ucheze soka na wewe mwenyewe hauna kipaji.
Naam.
So mwenzio hapa, I growing up nilikuwa na some of the leadership opportunities that were presented to me. Kuanzia familia.
Aha.
Familia, mimi ndio kijana wa kwanza, mi ndio mkubwa, so unapata most of the responsibilities zinakuja kwako wewe.
Oh, wana mkubwa.
So kama mdingi ama baba hayuko, wewe ndio baba. Kwa Afrika tunasema hivyo.
Yeah, kijana mkubwa.
Yes, kijana mkubwa. So kuna yale mambo ambayo ukipigwa, ule akikosea, wewe ndio unafanya nini? Wewe unapigwa. So with that basic knowledge, kuendelea sasa nilikuwa captain kwenye skuli and then pia nilivyokuambia nilikuwa nasoma Uganda, it was an international school pia. So unapata tulikuwa na very many students from different countries.
Watu wa Marekani, Afrika Mashariki yote.
Yes, Rwanda, Uganda, Tanzania. So with that in mind, Unahitaji kiongozi yule ambaye anatetea, anawatetea, because unajua sasa ukiwa Waganda pale peke yake unaweza mkaonewa.
Naam. Aha. Eh.
But when you are, you see, it's like now even chakula, unapata chakula hapa Kenya na pale Uganda, those are different menus, even policies, even how the way of life, unaona?
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So you need to have ule mtu mmoja ambaye anatetea haki yenu.
Mhm.
I was blessed with that opportunity and nashukuru pia wale ambao tulisoma na wao, niko sure wataona hii.
Naam. Mhm.
Hao ndio walinipatia hiyo nguvu ya kusema nao.
Mhm.
So I did that for 2 years, then I graduated.
Mhm.
So chuoni nilikuwa mstaarabu sababu nilikuwa nataka ile inaitwa GPA ama niweze kugraduate na grade mzuri ndio niweze kuingia chuoni.
Mm. Mm.
So university nilikuwa bit numb. Na isitoshe pia unapata chuo ambayo nilikuwepo hatuna ile student union kama vile SON ya Nairobi University ambayo iko very strong and now pia imetambulika kwa kuproduce leaders.
Mm. Oh.
A lot of, if you look keenly, a lot of leaders in Kenya walipitia SON.
Mm. Watu wengi alipitia. Mm.
Isikue wale akina Babu Owino,
Mm. Yeah, amepita pale.
William Ruto mwenyewe, the current political scene imeonyesha kuwa imeproduce watu wengi.
Mhm.
So sisi wengine I think we had the same, but pia haina ile ama ijakuwa branded kama vile Nairobi University.
Mhm. Mm.
Yep.
Okay. Ndilo mama, ndio maswali yanayozidi kuendelea kujibu hapa moja kwa moja. Naona watu wanazidi kuendelea kuingia ndani. Kama umeingia nami hapa unaweza sema mi, anaitwa Jitani Media anasema yuko ndani kutoka kaunti ya Kajiado.
Yeah.
Thank you so much. Kuna mtazamaji pale sasa anataka kufahamu ya kwamba je, wewe mwenyewe tuseme mwananchi pale amekuchagua na ameamua sasa, wacha Kelvin aingie pale kwenye bunge la kaunti anifanyie maendeleo, Kelvin afike pale aliletea hiki na kile. Wewe kama Kelvin una nini ya kufanyia mwananchi wa Bomorenda katika eneo bunge la Suneka?
Mi na mambo mengi tu, lakini nita summarize ndio kwa sababu ya muda.
Mhm.
African problems kama vile barabara si za kisasa, utapata even the education system si za kisasa, and it's not even fair kwa sababu ukiangalia the education level kama madarasa yale ya they're not up to the urban standard.
Mhm. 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 Mhm.
So fighting chance ya yule mtoto wa nyumbani sio the same kama yule wa Nairobi.
Mhm. Ah, kweli.
So it's upon us as leaders to be first of all thankful kwa sababu kupata that opportunity to serve your people, it's a blessing. Unaona? So these are some of the things unasema when offered a leadership position hii, you take that opportunity to give back to the society, na pia uchukulie hiyo kazi kuwa ni kazi yako, na uifanye kwa kistaarabu na you make sure you excel in it.
Mm. Yeah. Mhm.
Yeah.
Okay. Thank you so much. Alafu kuna swali hili ambalo wengi wanajua nauliza kwamba kuna mama pale nyumbani ni mzee na mama huyu unajua anapofika miaka ambayo hapa Kenya angalau wanapata usaidizi kama miaka 70. Kuna wengine ambao kwa kweli bado hadi wa sasa hawajajiandikisha na wanajua kujiandikisha hapa Kenya ni vigumu pia kwa wengine, labda utasaidiaje hawa watu ambao miaka yao tayari imeenda kabisa?
Now, first of all, kuna kitu ambacho kinaitwa civic education. Civic education inamaanisha kuna vitu ambavyo vipo lakini wananchi hawavijui.
Mhm.
You see?
Mhm.
So sisi we are very grateful kwa sababu we get to know of such things.
Mhm.
And pili unafanya ufanye hiyo civic education. Mimi kama MCA wa Bomorenda itakuwa ni jukumu langu kueleza, kwa sababu MCA kazi yake ni kuwa linkage between wananchi na county assembly.
Mhm. Mm. Yeah.
So kuna vile vitu ambavyo hao wanakutuma, wewe ni representative wao.
Mhm.
So kama wewe representative na hiyo education, mbona usiwapatie wao pia waweze kufaidika na mambo kama hayo?
Mhm. Mhm.
And secondly, tunafaa tushukuru the current government, what it's doing.
Aha.
Yes, haijafanya 100% in matters the monies you're talking about, lakini tuna wale ambao wanapokea, sio?
Yeah.
So what you can do is to maybe make a plea to the government ya kuwa kuna wale ambao hawajafikiwa, you know?
Mm. Aha.
Na pia kuna corruption kama Kenya unavyojua, kuna wale ambao si wazee lakini bado wanapata hizo hela. So Coming up with policies and ways ya kuwa wale ambao wanafaa kupata hizi pesa zimewafikia, na pia serikali pia iweze kuongeza, kwa sababu sio kila mtu ambaye imemfikia.
Mhm.
So kuna wale ambao wanapokea na wengine pia hiyo namba iongezwe. Na pia maybe kama budget itakuwepo, waongeze.
Okay, sasa na tukizungumzia kuhusu maswala ya ama kuhusu ufisadi hapa nchini Kenya, na ujue wanasiasa ni kama wengi watu wanasema wanasiasa ni kama kinyonga, leo yuko hapa, kesho yuko hapa, na unajua mwananchi wa Bomorenda anaweza wewe kukuchagua kisha miaka 5 unatoroka, haufanyi kazi yoyote.
Really?
Sasa jambo la ufisadi utalizungumzia kivipi? Utaenda kufanya nini ili uhakikishe kwamba ufisadi katika eneo wadi lako haupo?
Just to take you back, sisi wote ni Waafrika, si ndio?
Kabisa.
And Africa is our business, tunavyosema kama kawaida, sio?
Aha. Naam.
So ukiangalia vizuri tunavyokuwa kwa famili zetu, tumekuwa Kikristo.
Mhm.
So kuna yale mambo ambayo tunayaiga tukitoka nje, kwa sababu kama umefunza Kikristo kuna mambo fulani haufai kufanya, sio?
Ah, naam, naam.
Simple things kama kuiba, things like that.
Mhm.
So it's a matter of going back to the drawing board, because when did things start changing? You see, is when now umetoka nje and the world has started corrupting you. Now corruption is also individual, ile ya wewe mwenyewe, kwa sababu wewe, are you corrupt?
Mm.
Hiyo ni swali.
Aha.
Are you corrupt as an individual? So if you're not, unajua pia unaweza kumuinfluence yule mwingine pia akaacha kuwa corrupt.
Mhm. Yes.
But unajua sasa hii is more of textbook, it's not practical. So mimi kama kiongozi kuna yale mambo ambayo sitakubali, you see, because I believe in the rule of law, and also as a young leader kuna I believe in a track record, because I also want to grow in this leadership position, niweze pia kuuliza vitu vingine na pia niweze ku serve my people.
Naam. Aha.
So nikiharibu kama MCA and niseme for example nimeiba ama nimekuwa pale wakiiba na sisemi kitu kwenye county, wewe unatumaini kweli watanipigia kura tena?
Aha. Aha. Utakuwa tena pale.
Sitakuwa tena pale. Aya, la tatu au la pili ni the leaders that we elect. You see, ukiangalia political cycle ya Kenya ni naenda walaumu wananchi pia. Yule ambaye ana hela ndiyo anapigiwa kura, si yule ambaye ana sera. You see, but if we are able to change vitu kama hivyo, you see, we are also able to change the leaders that we have in the country, kwa sababu kuna wengi tu ambao wamegombea, unaona? So we need to change. Ama akikuja pale akupe 50, remember how he's bought your future, because of your future is worth 50 shillings or 100 shillings.
Mhm.
So we'll forget and re-elect the same same people. But when we go down and we do a self-analysis, ile ya, okay, this person has given me 100 shillings, but is he worth it?
Mhm.
Is he the person that needs to lead this county or this constituency or this ward? If not, we should be elected on policies and agendas.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana kwa wale ambao wanazidi kuendelea kuingia nami hapa moja kwa moja. Anasema anaitwa K EM Dennis, anasema ya kwamba watching, thank you so much. Anasema niko ndani kabisa kutoka maeneo ya Juja live. Huyo anaitwa Dickson Omosa, thank you so much. Kumbuka tungali tunapiga gumzo na mwaniaji kiti cha uwakilishi wadi kwenye hot seat, eh?
Moto kweli.
Tunazungumza hapa mambo moja kwa moja, na kwa hiyo kama wewe ni mtazamaji unatoka maeneo ya Bomorenda pale kwenye eneo bunge la Bonchari, najua kwamba maneno ambayo yatoa hapa utayazungumzia vile vile, kwa sababu unaweza kuwa hata unatoka nje, lakini unajua kuchagua kiongozi, unaweza mchagua kiongozi ambaye anafaa zaidi, anaweza kuwa eleza sera zake hapo na kweli kwamba je, kuna vijana pale ambao wana talanta. Kijana pale nyumbani ni mwimbaji. Kama kutoka pale nyumbani tuna nahitaji mwanadada anaitwa Koroso, anapiga rumba. Tuna Danley, tuna Zaro Classic. Hapo kwenyu bana kuna wasanii wengi kabisa. Lakini sasa huko tunajua tuna mpaka wachezaji wa mpira wa kandanda, tuna wanaopiga densi. Kuna mtoto ambaye atafanya kitu. Unajua talanta si lazima iwe ni hata, inaweza kuwa kuna mtu mwenyewe hata anaweza tengeneza gari kutoka pale, lakini mtoto huyu hajapata ile fursa ya kujiweka hapa, asimame tisti, aonekane, apate ufadhili.
Ni kweli.
Wewe mwenyewe kama kiongozi ukichaguliwa maeneo ya Bomorenda, utasaidiaje watu walio na talanta?
Unajua we are very lucky as Kenyans kwa sababu ukiangalia hata opportunity kwanza, even in the environment, Kenya is very very blessed. And hata kwa sector ya education, if you look at ranking, Kenyans were very very educated. Mambo ya talanta, we are very very talented. Ukiangalia kwenye Rift Valley tuna wakimbizi wengi. Yani Kenya simply, I think tunasema maybe ndio Canaan, lakini kuna vile vitu ambavyo vingefanywa earlier na the forefathers or the current leaders zingekuwa zimetusaidia sisi kama wale ambao we are young now, you see. Now coming back to matters youth, mi mwenyewe nimezikosa. I told you I was playing rugby nikiwa university. Mbona niliacha kucheza raga? Because yale malipo yalikuwa pennies. So nikaamua ni focus on education, yes. So if the system was set in a way that unapata hata mtoto mdogo kama vile Europe, ukiwa class 4, wale akina Wayne Rooney, wale wachezaji wote ambao unawajua wewe, they started when they were young. Lionel Messi, Rashford, hao wote.
Rashford, unajua tumeona hata Ronaldo, ndo hao tumeona Cristiano Ronaldo Junior tayari ashakuja.
Yes. Yes, washaanza.
Mtoto wa Rooney ndio tayari ameingia United Academy.
So you can't compete na wale ambao wameanza wakiwa kitambo na sisi ambao tunamaliza after form 4 ndio vitu vinaanza kuwa serious, sio?
Ndio unagundua.
So you can never be in the same level playing field. So we need to come up with policies tuweze kusupport talanta. We have musicians. Ukiangalia Marekani, even the music industry itself inalegea kwa sababu hawapati support. So if you support, then utapata mambo yanakuwa freshi. And thirdly, kuna wale ambao wametangulia. You need to be your brother's keeper, sio?
Yes.
So wewe maybe even saizi wale wanamuziki wa sasa hivi wana ile opportunity ku come up because vitu kama hivi sasa YouTube ipo. So TikTok iko.
YouTube, TikTok.
So wakati huu wa COVID unaona kuna watu wengi wali benefit na vitu kama hivi. Lakini usisahau si kila mtu ambaye ana opportunity ya kukua kwenye mtandao, sio? So we need wale wametangulia, akina Eric Omondi, akina Nyashinski ndugu yetu, aende rudi nyumbani ashikilie akina Berry Mkoroso, akina Dan Lee, pia waweze kupata nafasi ya kusonga mbele.
Kweli kweli.
Na pia vile vile ningependa kushukuru hawa ambao wanajaribu.
Naam.
Unajua, sababu vile we have to give credit where credit is due.
Yeah.
We even with the hard conditions, pia wao wanatia bidii to make sure. So as a leader, coming up with policy na pia ku make sure that hawa pia wamepata their rights. So I believe kama kiongozi hivi ni vitu ambavyo unafaa ukivifanya, si vitu vingi. Kama vile wewe unajua your responsibility as a journalist, unajua unafaa uwe na kamera, unafaa uwe na hivi vitu, ndio pia wewe mambo yako yaweze kuwa shwari.
Kweli.
The same needs to be taken back to also these industries, waweze kuwa pia wanafaidika kwa haya mambo yote. Yeah.
Okay, ndo mambo anazidi kuangazia. Anasema ya kwamba mambo ni mengi ambayo amezungumza hapa ya kwamba tunafaa vipi, kwa sababu vijana wana talanta, lakini kwa kweli kukosa kufadhili, jamaa anaamua kuacha talanta yake.
And just to pause. We mwenyewe unajua jinsi gani umefika hapa, unajua ile njia ambayo umetumia kufika hapa.
Naam, naam.
So sometimes pia mambo mengine ni Mungu, sio?
Ni Mwenyezi Mungu.
Wewe unatia bidii yako na Mungu pia anafungua njia. So ningependa kuwaongelesha vijana wale ambao wanataabika kufanya kila kitu ambacho wanakitaka ili wafike mahala ambapo wanataka.
Naam, kweli.
Don't lose hope. Safari ni ndefu, utapitia mambo mengi, sio? So hold on there, tutafika sote. Just don't lose hope.
Kuna milima na mabonde pale njiani, lakini tutajaribu kupanda na tunashuka, tunapanda, tunaenda, yani we go vile situation iko, sisi tunaenda hivyo, si ndio? Ndo anavyojaribu kusema vile vile hard working. Anasema kwenye comment section, respect to talent, thank you so much. Huyo ni za Haklin Problo. Alafu Nyaozi Nyao anasema ya kwamba kijana Kangwana, huko na kipaji sana na utaenda mbali sana, kongole, thank you so much. Enoch Onchogo anasema ya kwamba keep pushing. Wengi wamekuwa wakisubiri sana ya kwamba Kila mwanasiasa, sijui kama ni hapa Kenya, mimi sijaona vizuri kwa sababu juzi tunaona wanasiasa hawa ambao wapo hapa juu wanaenda pale. Huyu ni naibu rais William Samoei Ruto, huyu ni kiongozi wa chama cha
UDA.
ODM nani Oka, pia Raila Odinga, Musalia ndo huyu hapa, Kalonzo Musyoka anaenda hapa, Wanjigi anaenda kule, Gideon Moi wanasonga hapa, yani wanajaribu kuja angalau kuona itakuwaje sasa. Lakini wewe kwa hawa wote unaunga nani mkono mwaka ujao na uko chama gani?
Unajua mimi Raila hajaniomba kura, Ruto hajaniomba kura,
Mhm. Aha.
wanaoka hawajaniomba kura.
Aha.
So mimi kuna uwezekano wa kuenda independent, kuna uwezekano wa kuingia UDA, kuna uwezekano wa kuingia pia ODM, sio?
Mhm. Mhm.
Lakini mimi nafsi yangu naona ipo kwenye UDA.
Mm.
Why am I saying so?
UDA.
It's because sasa hivi UDA ina change the conversation.
Mm.
Na pia
So do you accept this program ya UDA ambayo ni ya naibu rais ya kwamba bottom up, na je, bottom up unaona inasaidia?
Bottom up inasaidia. Ukiangalia hata Marekani it's been used, ndio ambayo imemsaidia rais wa huko kuingia uongozini.
Mhm.
So and also making the people at the bottom kukuwa very active na kukuwa the party is trying to say ama the deputy president is trying to say.
Mhm.
So basically kwa ningependa kueleza kwenye economic models. Kuna economic models ngapi?
Mhm.
Tatu, sio?
Tatu. Mhm.
Kuna nanili, kuna top down, ile ambayo tumezoea kwa muda mrefu.
Top down.
Hiyo is trickles down from the big corporations to now the common mwananchi. Big corporations zinakuwa trusted na giving job opportunities, vitu kama hivyo, and then now us guys get employment, sio?
Mm. Yes.
So it's what that we've been using for a long time, eh? And hatuwezi katoa that economic model makosa sana because it has maisha ina positive na negative, sio?
Mm.
So kuingia kwenye middle ni middle mostly ni ile SMEs. SMEs mimi unaona nimetoka kwenye big corporations nimekuja kwenye SMEs, you see?
Aha. Aha.
So hizi SMEs ni kwenye hapo kwenye middle, you know, being coming up, hizi SMEs ndio zinaweza kaandika watu wengi.
Mhm.
When you empower an SME, ina uwezekano wa ku employ a lot of people. I'll give you an example. We stay in this country and kuna makampanies ambazo tumeona zimegrow tukiangalia.
No.
A good example is Equity, you know, Equity.
Equity Bank. Mm.
But given the policy that was set at the time, remember ilikuwa ni muda wa Kibaki, if my memory serves me right, ndio wakati Equity ime blow up, and a lot of SMEs hapo ndio unapata maybe wale ambao walikuwa maskini walikuja wakagrow to the middle class.
Mm. Mhm. Ah. Mhm.
We had a lot of middle class in the country, a lot of millionaires, kama unasoma gazeti vizuri na uko kwenye mtandao sana.
Mhm. Naam. Aha.
So na vile vile tuna bottom.
Mhm. Sasa bottom ya kina nani hao?
Bottom sasa ndio hao wote. So ndio maana nakwambia kwenye explanation pale kuna bottom sasa ni yule mama mboga, ule ambaye anapitia shida kila siku.
Mhm. Mhm.
What we are trying to say ni pia na wao wapatiwe opportunity, wapatiwe an environment. Kama vile kuna hela waweze kupewa few opportunities. Ule mama mboga ambaye ako pale, loans zikuwe availed to them, waweze kuwa empowered. Because you see when you empower the roots, then ule mtu unaweza kuwa strong. But then even the foundation, ukibuild, ukijenga nyumba, huwezi ukaanza na roof, sio?
Mhm.
So you have to make sure that hiyo living standard ya pale chini ipo fresh so that you are able to grow.
Kweli kweli.
Huwezi kuwa na foundation ya 3 bedroom na unataka kujenga ghorofa, sio? Lazima uwe na foundation kali.
Kweli. Ah.
So if you want this country to go to greater heights, we need to also remember that kuna wale ambao wako chini. We were talking about earlier, ambao we will try to empower, kwa sababu kuna wale pia watapata kipato chao from the talents. Yeah.
Okay, kuna mwenye hapa anauliza swali, tukunulia nisome. Anasema anaitwa It's Arif, anasema kindly ask mheshimiwa who he feels the greatest African leader, why and what he would like to emulate. Any African leader, who do you feel is the greatest leader?
Africa tumekuwa, we have been very blessed with very many leaders, eh? You have to acknowledge that. Ukiangalia Afrika Kusini tuna Nelson Mandela, hapa karibu na sisi hapa tumekuwa na kina Patrick Lumumba, kuna huo hapa chini anaitwa nani?
Yeah. Nani wa Julius wa Tanzania.
Mwalimu Julius Nyerere. Lakini mimi nampenda nani, anaitwa nani? Huyu the late
Oh, huyo wa, oh, aitwaje?
Yule mwenye alitoweka Magufuli, John Pombe Magufuli.
Magufuli. I have my reasons. Unajua sometimes Magufuli nampenda because you could, pia kila kiongozi ana negative and positives, but unaona the changes that was made in Tanzania when he was a leader, kama vile corruption, mambo na corruption, because we keep crying about corruption.
Mbona unapenda Magufuli?
So sometimes hii nchi tunataka viongozi ambao wanatia, they are very hardworking. Ukikosea, sheria inachukua mkondo wake, unavutwa papo hapo. But currently what we have ni ukifanya na ukipatikana na corruption, what happens ni na unaambiwa the rule of law. Ukifika pale mwenzio unalipa shilingi zako, unatoka kwenye bond, kesi inarudi kotini. It stays for a very long time, and then what do they do? They go into politics, you see, and then they are elected again. So my advice is, and the leader I believe is, kuna yale of course you pick positives and negatives from every leader. So the positives that I would love to pick from Magufuli is vitu kama vile ni in my rule, na Mungu akinibariki niweze kuwa able ku ascend to where I'm able to make.
Naam.
Yes.
Okay, alafu ujue swali la mwisho hapa kabla natarajia kwamba likakuwa la mwisho ni kuhusu kwamba je, umeushuhudia namna wanavyokimbizana hawa wanasiasa?
Yes.
Ni kama ni farasi kwa farasi, mbio kwa mbio. Naibu Rais juzi amekuwa pale Kisumu na ni kwamba aliweza kurushiwa mawe na vijana. Sijui wewe jambo hilo unalionaje?
Mi ningependa kusema ama kuongelesha vijana wenzangu, kwa sababu ukiangalia the current population, we are like 70% if not 80. So yule tajiri asije akakutumia kama chombo. Baadhi yetu blessed as youths. So if you die today, the country might miss the next Ronaldo, ama the country might miss Wanyama. Wanyama ndio wetu.
Victor Wanyama,
Victor Wanyama. The country might miss Michael Olunga, and remember McDonald Mariga, Anyashinski, na wale viongozi ambao pia unajua kwenye nchi ambao pia wameweza kuwa wamefaidika sana.
Michael Olunga, McDonald Mariga.
So ukiwa pale ukiprotest, also be able kugundua kuwa yule mwanasiasa hakujui. Yeye watoto wake hawezi akawaleta kwenye mstari wa mbele wa protest. So wewe mtoto wa maskini ndio unaenda kupigana pale. Wewe mtoto wa maskini, maybe nyumbani mke wako hajui upo wapi, maybe anadhani uko kazini. Aya, mzazi wako anadhani uko skuli, but wewe uko una protest. I'm not saying protesting ni mbaya, but we have things called peaceful protesting. Mnaweza mkaungana, mkatembea na mtasikizwa. Najua ni Afrika inaweza ikawa ngumu kusikizwa, lakini let's try and change the narrative. Si lazima watu wakionekana wengi pia wanafanya vurugu, sio? Na pia the law, the police should also understand that sometimes police wakikuona wanarusha tear gas and it becomes ugly. So remain vigilant, na pia kumbuka sisi ndio kizazi cha sasa, and tomorrow is dependent upon us.
Okay.
What we do today is what will determine how our futures will be tomorrow, even our kids' futures. Kwa sababu sasa mimi nikiuliwa sasa hivi nitaacha mrembo wangu akihangaika, sio? Na wewe vile vile kuna kizazi ambacho kama huna familia vile wanaweza kosa kuja because umepigwa risasi. So be very watchful. Yeah.
Kidogo kuna swali ambalo watu hupenda kusema kuuliza kwamba je, kwanza umekuwa Nairobi miaka mingapi hapa sasa hivi?
Nairobi sisi watu wanasema sisi ni watu wa kukaa. Si unajua kama hujakuwa Nairobi wewe ni wa kukaa. Umekuja either na gari ama baiskeli. Kuna wale pia wamekuja na pikipiki na Eldoret Express and all that.
Sasa
So mimi hapa nilikuja skuli kama I think most of the Kenyans. Nilikuja chuo. So ever since chuo kikuu, kupata kazi hapa, familia yangu iko hapa, mke wangu na mtoto kwa hapa.
Kwa sababu yeye hajazoea maisha yetu hapa kijijini, labda hayaelewi maslahi ya mwananchi wa kawaida pale kijijini, ameishi Nairobi sana. Unasemaje kuhusu hilo jambo?
Na nakumbuka nilivyokueleza kuwa mimi nimekuja Nairobi na basi. So kumaanisha before nipande hiyo basi kuna mahali nilikuwa.
Either nilikuwa ushago. So na the same thing goes ile ya when you live in Africa, problems zile ambazo ziko kwa gari Bungoma ni zile zile zipo Kisii, sio? So ni tu vile ambazo ziko a bit refined, utapata barabara, sio?
Kuna barabara.
Ile tu sasa now ni what are the things or what are the policies that these leaders are coming up with? Alafu vile vile mimi kuja Nairobi si kuja kucheza, nilikuja kwenye masomo, nilikuja kufanya kazi. So all these experiences ambazo nimekuwa able kuacquire, nimeamua kurudi nyumbani. It's better yule ambaye anarudi nyumbani akiwa mdogo kurekebisha mambo ya nyumbani kuliko yule ambaye anakuja akiwa mzee.
Yeah.
Ameshaishi maisha, siku zake za akiwa na nguvu zimekwisha.
Tayari.
But when as young leaders, young thugs tunarudi nyumbani, ni ujana, we have the opportunity.
Vijana. Alright, nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa yule ambaye anazidi kuendelea kuingia nasi hapa. Anasema anaitwa Martin, anasema yuko ndani kutoka maeneo ya Juja, watu wa Juja leo wako ndani. Lazo D anasema kwamba nipo ndani pia. Asante sana Lazo D, I can see you, you're tuned in. Kumbuka hii ni Kangwana Media, nami ni Charles Kangwana ndani ya The Hot Seat. Tunazungumzia mambo kuhusu siasa hapa nchini Kenya. Eh? Next year farasi wanatoka mbio. Sijui hapo wewe uko na farasi wangapi? Coaches Hazard anasema ya kwamba niko live kutoka Kajiado. Thank you so much, Coaches Hazard, naweza kuona pale umeingia ndani moja kwa moja. Maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji ambaye anatoka Bomorinda, kwa kijana ambaye yupo pale, kwa mama, kwa mzee, jumla tu.
Ningependa kumalizia na story. Mimi napenda pia hadithi hapa kule. So kuna hiyo story inaitwa ni story ya Abunuwasi na tumie jina la Kikisii kama Kemunto, sio? So Abunuwasi ni mwanabiashara, Kemunto ni normal Kisii lady, mwanamke mzee nyumbani, sio? So Abunuwasi ameenda kwa Kemunto akamuitisha sufuria, sufuria kubwa, akamwambia nisaidie na sufuria ndogo ndani.
Oh, aha.
Sufuria ndogo akamuuliza, ha, hey, Abunuwasi, mbona umeletea sufuria mbili? Mi yangu nilikupa ni moja.
Ni moja.
So akamwambia, ha, hii sufuria kubwa imezaa hii nyingine.
Ile.
Unaona?
Aha.
Yule amesahau huyu anafikiria kama mwanabiashara.
Ah, yes.
So Kemunto akafurahi, akarudi nyumbani na sufuria mbili. Haya, siku ya pili Abunuwasi kama vile kama kawaida akarudi tena, akamuitisha sufuria, akampatia ile sufuria kubwa. Kemunto since ni good lady akampatia zile mbili, zote mbili.
Akampea zote tena.
Abunuwasi akarudi akapiga biashara kama kawaida. Jioni ilivyofika akamletea sasa tatu. Kumuuliza, ha, sasa zimefika tatu.
Ah, zikoje? Oh, anaona zinaongezeka.
Kaambia, ah, hizi sasa hizi sufuria sasa zinaendelea kuzaa. So Kemunto akafurahi akasema, da, nimepeana one sufuria, it has given me two sufurias. So the following day, since pia yeye anataka ziwe nyingi, Abunuwasi alivyorudi, the third day, Abunuwasi alivyorudi akampata sufuria hizo zote tatu, akamwambia niaje wewe nenda, kwa sababu she was very sure that akirudi zitakuwa. This third day Abunuwasi took long, hakukuja.
Aha.
Mwanamke Kemunto was very worried.
Mbona hajakuja leo?
Akakuja, mbona huyu jamaa hajakuja kama kawaida? Sasa akaamua yeye mwenyewe kumfuata.
Aha.
Kumfuata kule, amepata Abunuwasi ametulia, alafu pia amekasirika. Kumuuliza, vipi, sufuria zangu zimeenda wapi? Abunuwasi akamwambia ya kuwa sufuria zimekufa.
Ina maana gani? Ina maana
So akamwambia chochote kina uwezo wa kuzaa kinaweza kufa, sio? What am I meaning in a nutshell? Viongozi mara nyingi wanakuja kwetu in every election wakiomba kura, sio? They promise a lot of things. Sisi kama vijana tunawaamini, kama normal citizens tunawaamini. We don't ask them questions. We receive money, our votes are bought. Sina hela nyingi, 50 bob, 100 bob, 150, 200. But swali ambalo mimi ningependa kuwarudishia ni, is your future worth the amount of money that you're given? Mtakuwa kama Kemunto yule ambaye anaamini anashinda kipeana, Lakini yule Abunuwasi anapoteza.
Alipea.
2022, chunga, chagua kiongozi, usiangalie hela. Every your life and every person who is dependent.
Nimefurahia sana kwa sababu umekuwa kwa kweli umetoa hadithi ambayo kweli inaweza kuwapa funzo tena pale, hata mimi siku moja nitaitumia ama hali
Hadithi ni nyingi tu kwa sababu ya muda hatuna.
nyingi.
Nikwambia mimi ni mzee kwenye ngozi ya kijana.
Kipi TV anasema yuko ndani kutoka maeneo ya Qatar, asante sana. Alafu kocha Zaza anasema Kiswahili chako Kangwana kisafi sana, anasema hashtag Kiswahili kitukuzwe, hashtag Kiswahili sanifu, big love, thank you so much. Nashukuru sana kwa kuungana nami.
Tena na tena na tena.
Mbona mandhari yako mazuri hapa nyumbani hivi bwana?
Tunajaribu. Tunajaribu.
Ama ukipewa uongozi pia utaweka mandhari kama haya?
Ano, ndio maana unaambiwa a hustler always remains a hustler. Ya utafanya all the most important things to make sure at least maisha pia yamezidi kunoga na pia maisha ya watu wako pia yanaendelea kuwa service to the people.
Okay. Nimekuwa mtangazaji wako Charles Kangwana na nimekuwa nikikuletea habari moja kwa moja. Ni mahojiano tu tumekuwa tukifanya na muwaniaji kiti cha uwakilishi wadi kutoka maeneo ya Bomorenda katika eneo bunge la Bonchari kwenye kaunti ya Kisii. Na wajua, kama kawaida ndani ya The Hot Seat tunaangazia mambo ambayo masuala hibuka katika jamii, na kwa kweli watu wengi wamekuwa wakiangazia maswali hayo moja kwa moja. Nikubalie niwashukuru walioweza kuingia hapa ndani kutizama hapa. Niliona Elvin Bosibori, nikaona Burdana kwa ndani, Matoke, Jitani Dixon, KME, Kenya Comrades, Zahadrin, Nyaosi, Afu Enoch, Arif, watu ni wengi, kocha za Hazard, Lazodi, Aaron Kipto. Aaron Kipto unaingia sasa hivi. Asante sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa hapa kwenye kaunti ya Nairobi na nafurahia sana kwa sababu mnazidi kuendelea kututizama hapa moja kwa moja. Na by the way, kama umejiunga nami hapa sasa hivi, kazo unayapata moja kwa moja. Tunapopiga mahojiano unayapata moja kwa moja. Tunakupeperushia burudani teke teke na habari kem kem. Mimi ni Charles Kangwana kutoka hapa kwenye kaunti ya Nairobi, makao makuu ya nchi hii ya Kenya, na vilevile nyumbani kwake na kaunti ya Kisii 045. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, inshallah.